Mgomo wa matibabu unaoendelea umeathiri kwa kiwango fulani huduma za matibabu katika vituo kadhaa vya afya. Katika jiji la Nairobi hali ilikuwa hiyo hiyo. Ilisikitisha kuona kwamba wagonjwa waliokwenda kutibiwa katika hospitali za umma walielekezwa kwingineko kufuatia ukosefu wa wahudumu wa matibabu kama ilivyoshuhudiwa katika hospitali ya Umoja One huko Embakasi Magharibi hii leo.
Mimi huleta mtoto wangu hapa, lakini sasa nimesikia ni hospitali zote ambazo ni za government ndio wamegoma. Nimeambiwa sasa mpaka niende private.
Huduma za afya katika kaunti ya Nairobi zinaendelea kuwa tete huku wakazi wakilazimika kutafuta njia mbadala ya kutafuta matibabu huku mgomo huo ukiendeleza makali yake. Baadhi ya wagonjwa waliotatizika kufuatia mgomo huo walitoa wito wa kutatuliwa haraka kwa mzozo huo.
Yeah, tungetaka tu iingililie kuhusu hii issue because inatu affect kama wamama ambao wako na watoto, inatu affect sana.
Namwambia nini shida yenye imefanya wakagoma, awasaidie wa improve, si wagonjwa sasa tuendelee kupata matibabu.
Chama cha wauguzi na matibabu kilitofautiana na bodi ya utumishi wa umma katika kaunti kwa kutozingatia maslahi yao. Serikali ya kaunti ya Nairobi, hata hivyo, haionekani kubabaishwa na matakwa ya wafanyakazi hao wa afya.
Munisikize ama tuachane mkutano.
Gavana wa Nairobi Mike Sonko anasema hali ya sasa inatokana na usimamizi wa awali.
I'm pleading with you from the 130 million, hiyo promotion ya kwanza mchukue. Ya pili, I'll wait for a joint comprehensive report from the team that we're going to choose na my team.
Akiongea afisini mwake na wahudumu wa afya waliokuwa wakiandamana, Sonko alimlaumu mtangulizi wake kwa kusababisha matatizo yanayokumba serikali ya kaunti hiyo. Alisema serikali yake inajitahidi kuhakikisha kwamba maslahi ya wafanyakazi wote yanazingatiwa, hasa swala la kupandishwa cheo. Huduma za afya katika kituo hichi cha Umoja One zimeweza kukatizwa kwa siku ya nne sasa, huku wagonjwa wakilazimika kutafuta matibabu katika hospitali za kibinafsi. Wito ukizidi kutolewa kwa Gavana Mike Sonko aweze kushughulikia mgomo wa wauguzi na matabibu kwa haraka. Suleiman Yeri nikiripotia Darubini ya Channel 1 nikiwa Umoja One, Nairobi.